Yes, bwana mtazamaji popote ulipo, nadhani uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Aliyoko mbele yako ni meneja Dingano, nadhani wengi mnamfahamu. Tumekuja hapa tupigane story, na hii ni baada tu ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy akiwa Marekani, lakini mwamba na beng na ndinga za kifahari na mambo mengine ambayo yanaendelea huko Marekani kwa upande wa mwanamuziki Rayvanny ambaye anatamba sasa hivi na ngoma yake ya Sensema akiwa na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Nikaona nije hapa kwa meneja Dingano azungumze kidogo, ameonaje tambo za Rayvanny huko Marekani akiwa kwenye ndinga za kifahari. Kwa hiyo mtazamaji, twende moja kwa moja upate kumsikia meneja Dingano kitu ambacho anakwenda kuzungumza kuhusu Rayvanny Vanny Boy maarufu kama Chui, president mwenyewe ama rais wa Next Level Music. Rayvanny huko mbele.
Anafanyaje? Anapiga show wapi?
Rayvanny anafanya harakati za muziki wa Bongo Flava na ameenda Marekani kwa ajili ya shughuli za muziki.
Nimeona kwangu iko sahihi, na mziki lazima utembee. Mziki huwezi kukaa sehemu moja. Kwa hiyo Rayvanny anachokifanya anajua anachokifanya. Na mziki huwezi kukaa sehemu moja, mziki lazima utembee. Huwezi kukaa Tanzania tu miaka 5 6 ukategemea upate tuzo, iko kitu hakipo. Lazima utembee, ubadilishane mawazo na wasanii wakubwa, sawa bana, ujifunze vitu ambavyo wao wanafanya nini na nyinyi mkuja kufanya nini.
Umeganda tu.
Lazima ubadilishe mazingira kidogo, lazima kidogo dingano ya kwako, dingano ya kwako huyo yule ikikaa pamoja kuna kitu kinakuzwa. Unajua sio? Ya, kwa hiyo Rayvanny sio mara moja, sio mara mbili. Hii nahisi kama mara pili, mara tatu, mara mwisho nilimwona Uingereza, nikamwona India sijui, nikamwona sijui sehemu kibao alitembea tembea.
Canada, Toronto.
Achana Canada kale sijui labda hapa kale sijui ameenda kupiga show. Nazungumzia ile ya kwanza ambayo ilikuwa Uingereza, sijui mambo ya mavazi sijui nini, mambo kama Yes, baadaye akaenda India kama kitu kama hicho sikosei, sijui baadaye sijui akaenda nchi gani sijui, sio?
Ile mambo ya fashion.
Ya, kwa muziki unahitaji vitu kama vile. Hata mimi nilivyomwona sikuweza kushangaa kuhusu Rayvanny kutembea nchi za watu. Siwezi kuongea kitu chochote kwa sababu ni mtu ambaye yuko karibu sana na watu wa kule nje. Nimeona mara ya mwisho ameenda kupiga show Canada.
Issue ya Canada ilibuma hii.
Ilibuma. Hata kama ilibuma, lakini Rayvanny mara nyingi anafanya vizuri. Yaani kubuma, yani unajua kufungwa ndo mchezo. Au kukosea kwa binadamu, sawa bana, iko ni kitu cha kawaida. Kuanguka kwa binadamu ni kitu cha kawaida, sawa bana. Huwezi kuishi bila hivyo vitu. Kwa hiyo kama ilibuma, mimi kwangu mimi nadhani ameanguka, atainuka. Tunaona sasa hivi kuna magari ya kishua huko nini anacheza cheza nayo, sasa sema nini fresh safi. Mimi napenda msanii kama yani unajiachia. Maana yake pale yani ukimwangalia tu nuru yake unajua kabisa huyu hadaiwi kule. Au sio bana, yuko free. Acha afanye mambo yake sasa hivi. Kwa hiyo mimi nachoamini nani Rayvanny, shout out. Pambana, ukirudi hapa tunataka ngoma. Sio nakuja hapa tena naona nakuja hapa nakuja kutupa collab tena na mtu wa ndani. Zunguka huko Ulaya, ukirudi hapo uje na goma la mtu wa Ulaya. Tutakuelewa.
Sio kupiga misele tu.
Sio nakuja hapo nasema ame ame kama yule anazunguka na kuja kupiga ame ame, hatutaki hapa. Hivyo.
Kwani kuna watu wanazunguka wanakuja kupiga ame ame hapa.
Wanazunguka dunia mzima baadaye wanakuja kupiga collab na chawa. Unategemea nini sasa? Tukiongea, unaongea sana, lazima tuongee sana. Wewe unapiga collab na chawa unategemea nini? Chawa ana trend kuliko hata msanii. Inakuja kilini. Chawa kaenda chini hapa ana trend kuliko hata msanii wake, mpaka amerudi hapa na trend yeye. Yeye yuko wapi? Kwa lazima tuongee ukweli. Mwisho wa siku chawa lazima ana nafasi yake, msanii lazima ana nafasi yake. Na hawa machawa ndio wanaharibu muziki wetu.
Pamoja na wewe.
Nani? Mimi chawa? Mimi sio chawa. Mimi nawaamsha ukweli, nawaambia ukweli. Kama hapa umelala, umelala, hapa amka, amka. Hapa watakuwa wale usingizi huu, hapa usingizi huu, hapa kuna upepo huu, hapa kuna upepo huu. Kwani Mwambino si ameamka hapa na kwa Masava. Sasa hivi anaishi mjini vizuri na ana stress. Huyo Mwambino. Sio kuna kula kio watoto wadogo hapa kila siku.
Kio.
Lakini mwisho wa siku Masava sasa imemsogeza kidogo duniani. Anaonekana naye kidogo, lakini alilala muda mwingi. Tumemwamsha mpaka tumemwagia petroli na ameamka.
Saa ngapi sasa? Bigi amka.
Watoto wadogo wanakushikashika mashavu na kupiga KO kwa nini? Huyu si disco night, huyu si single again na madudu yote anaenda one. Huyu si sensema, huyu sijui nini. Kwa Masava kidogo amepigana vita pale.
Imemboost.
Na hapa amepigana vita na watoto wawili hao. Aya, amepigwa KO na karudisha kidogo kamba kati.
Au sio?
Lakini anatakiwa afanye kazi. Sawa. Hatutaki uongo. Muziki unaongea namba. Sio story. Yaani sitapiga kelele. Tuongea mwisho wa siku Boomplay namba zake zinasemaje? Spotify nini Spotify nini nyinyi mnasema? Zinasemaje? Shazam nini sio zinasemaje? Umeelewa sijui? Tusipigane kelele YouTube. YouTube unatrend hata PTV hapa. Sawa? Kule walikuandaliwa kwamba wewe Harmonize na yao na wewe mwingine kazi yenu ya kuuza muziki hapa. Shindaneni hapa. Ndio kwa kushindana kule.
Yule mwingine nani sasa?
Si Mwambino? Yaani Mwambino yao na Harmonize na wasanii wengine wote.
Kuna kategori zao wamewekewa kwamba nyinyi mziki wenu unauzwa hapa, Namba zenu zitacheza ewala, yaani nyinyi mtacheza hapa.
Mtacheza hapa.
Huku YouTube huku acheni. YouTube ni ya dunia mzima, kila mtu. Hata ndege akipita juu hapo kimtungua hapa sasa hivi kweli kama kamera imenasa vizuri hapa, una trend. Unaonekana una shabaha. Lakini Boomplay hamna mambo ya kulenga kule. Kule toa ngoma kali, namba zisome. Vitamin Music, namba zisome. Mziki mkali kuanzia Tanzania, Ulaya, Asia, dunia ndio kule wanachokitaka wao. Sio story kule. Kule hamna story. Kwa hiyo tunazunguka, tunapiga story, tunapiga kelele, mwisho wa siku namba zinaongea vipi? Ndio tunachokitaka hapa.
Kwa hiyo utapiga misele wewe na ndinga kali, lakini watu wanataka muziki, muziki.
Namba. Wale wazungu waliandaa kule.
Una nini?
Una nini? Maana sio katupiga kelele tu hapa, unapata pata vidili vidili uchwala ndio watu lingia. A vidili uchwala vipo. Namba, sio kelele. Hatutoki kelele sisi. Kwa hiyo nenda studio, kaimbe mziki mzuri, uchambue mziki mzuri, uchambe, ulilie, fanya vitu vyote. Ukipakuliwa ule mziki, basi upakuliwe Vitamin Music. Utafanya vizuri kwa Shazam. Kwa hiyo Rayvanny kwanza nimeheshimu ile chupa alokaa nayo pale. Ile ndinga mimi zina vitani zile. Hivi unajua ile ndinga haipiti risasi ile. Anayechezea sensema Rayvanny, ile dude lile. Ile dude lipo kama kifaru ile ukiliona ile.
We.
Ukiona mbele ukiona nyuma. Kuna magari fulani kama maboksi hivi Ulaya hapa. Sawa? Ile gari ndugu yangu haipiti risasi. Pili ile gari ina ushukani. Upo kama Mbagala wewe ukujui. Ukifanya twe inakupeleka Mbagala. Upo?
Ile ndinga.
Kwa sababu kwanza kwako ile ndinga inakujua, nyumba yako ile ndinga inakujua, geti lako ile ndinga inakujua. Kwa hiyo hata kama mbele kuna shimo inakwambia huku mbele kuna shimo. Sawa, kuna vitu vina change ya gari yenyewe ili ihimili na wewe mpigo wa shimo. Upo? Mbele kukuwa na hatari, gari nakwambia huku mbele kuna hatari. Inakaa kihatari hatari. Sio inakwambia urudi, ndio njia yako hiyo. Lakini inakaa kihatari hatari. Maana yake kama ilikuwa haijagadiwa basi inajipambanua kujigadi yenyewe ile gari. Kwamba hapa mbele kama kutakuwa na maadui huko, pa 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 pa. Kuishne. Gari yenyewe, yani gari kwambia wewe, gari yenyewe inajisense kwamba huku nakwenda kuna hatari, huku nakwenda kuna mvua, huku nakwenda kuna maji. Ile gari inavyotembea, sawa bana. Jua likiwa kali, sawa, ile gari inajua ifanye kitu gani ili watu wa ndani wasiungue, sawa. Mvua ikinyesha, ile gari inajua kwamba mbele kuna mvua, kabla sijafika kwenye mvua nifanye kitu gani, sawa. Ile gari kama kuna sehemu ina rough road wenyewe wanasema, sawa bana, kuna matairi yani yale matairi yanajiandaa kwa sababu ya rough road. Kuna rami ikitaka kupaki, yani inanusa ile gari. Hapa tunafika mjengoni hapa, Ile geti yenyewe inafunguka huko, inafanya kila kitu. Hata ikienda polini inajua kabisa hapa niko polini hapa, inaleta hema. Gari hiyo inakunjuka kunjuka, inakaa hema, mnachili. Mwenyewe sijui. Kwa hiyo Rayvanny kwangu mimi anachokifanya ni kitu ambacho wasanii wengi wao wanatakiwa tufanye kama kitu. Hata Harmonize mara ya mwisho nimeona ameenda Marekani. Amefanya, yani ni msanii wa Tanzania, lakini ukienda Unyamwezini bado tunakudisi, yani tunakufuatilia. Kwa sababu unaonyesha tofauti wa Tanzania na Marekani. Sawa. Magari ambayo Rayvanny anatembelea kule ndio magari ambayo Rayvanny anatembelea Tanzania? Hapana jibu, si ndio? Maana yake kuna kitu anajifundisha. Sawa? Anaamini kwamba Rayvanny huyu lazima nije kumiliki vyuma kama hivi. Sawa bana. Hata wasanii ambao anakutana nao ni wakubwa vile vile, wamemzidi kila kitu. Maana yake anabadilisha nao mawazo, sawa bana. Kuna vitu anajifundisha, hata akirudi hapa kuna kitu atakifanya, nasema yes, Rayvanny kwa alikuwa sehemu fulani, kuna kitu ameenda kukifanya.